Ni barabara ya Benjamin Mkapa iliyopo katika manispaa ya Shinyanga. Ukitoka barabara kuu na kuamua kutumia barabara hii itakufikisha kwa urahisi katika hospitali ya manispaa ya Shinyanga, mahakama kuu kanda ya Shinyanga na kituo cha zamani cha mabasi, au hata kukufikisha katika kituo cha afya Kambarage. Licha umuhimu wake, kama ilivyo kwa barabara nyingine katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, barabara hii inakabiliwa na wingi wa mashimo, hali ambayo inawalazimu baadhi ya madereva wa vyombo vya moto kutoa ombi kwa serikali.
Changamoto hii barabara ya kutoka Karogo kuja stendi ya zamani, hii barabara imekuwa na matatizo ya kuwa na mashimo mara kwa mara, mashimo ambayo yanatupelekea wakati mwingine kimpakia abiria, bahati mbaya ukipita kwenye ile shimo namletea shida abiria pamoja na sisi uharibifu wa vyombo tunavyovitumia. Kwa hiyo ningeiomba serikali ijaribu kuangalia barabara, wahusika wa hii barabara wajaribu kuturekebishia miundombinu, waiboreshe.
Kwa majina anaitwa Amos Lugoye. Sasa changamoto ya barabarani hapa na changamoto ya mashimo kama hivi. Sasa kinachotakiwa tunaomba uongozi kama utatusikia kwa vyovyote vile, tunaomba hii changamoto ili watuondolee.
Naitwa Hosea Haramba, ni bodaboda hapa Shinyanga. Changamoto ya kwanza, yani hii njia ya Mahakama Kuu ni mbaya sana kwa sababu ina mashimo, yani unaweza kukutana na gari unalipisha inakufuatilia, inataka kukugonga au ukatimuliwa maji. Changamoto ndio hiyo. Inatakiwa uwe na tahadhari kubwa sana, maanake unaweza ukawa unakutana naye. Kwa hiyo usipokuwa na tahadhari kubwa anaweza akakupitia, maanake na yeye anakwepa mashimo. Utengenezi tu watengeneze.
Akitoa majibu kuhusiana na changamoto hiyo, meneja wa wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA mkoa wa Shinyanga, Mhandisi Oscar Gilbert amebainisha kwamba tayari bajeti ya ukarabati wa barabara zenye changamoto imetengwa na kufafanua kinachoendelea hivi sasa.
Tatizo kweli la barabara hizi za mjini, hizi za lami, mara nyingi zina mashimo mengi kutokana na mvua, na barabara zetu za nyingi za hapa mjini za muda mrefu zimeathirika sana na mashimo yamekuwa makubwa maeneo mbalimbali. Sasa katika kufanya jitihada hizo, sisi kama TARURA tulishaweka bajeti kwa ajili ya kushughulikia matatizo hayo ya mashimo kila mwaka, lakini tulikuwa na awamu mbili za utangazaji mwaka huu. Ya kwanza tulitangaza kwa 60% ambao tayari wakandarasi wapo site, na ili swala la mkandarasi anayefanya kazi hizo ilikuwa kwenye upande wa 40%, yani awamu ya pili, ambao tulishafanya mchakato wake na mkandarasi amepatikana. Ila sasa mkandarasi mwenye shughuli hiyo atasaini mkataba tarehe 20 na 23. Kwa hiyo tutasainisha naye mkataba na tumeshampa maelekezo kwamba akishasaini mkataba tu mara aanze kufanya hiyo kazi ya kuziba hivyo viraka ili hali irudi kawaida kwenye barabara hizo.
Mimi ni Ibrahim Rojela.